Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi afdal salam wa atamu taslim wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallim Ibrahim 'allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahimna. Tumechukua nusu ya elimu ya usul fiqhi jana na juzi. Tumebakiwa na nusu nyingine ambayo itakuwa ni leo na kesho biidhnillah. Tuliishia jana kwenye dalalat alfadh. Kwanza tujikumbushe kwa haraka mahawir ya usul fiqhi. Wote mnaona tukasema nguzo ya kwanza usul fiqh ni ipi? Sheikh, hukum shar'i, sawa. Ya pili adilla. Adilla ni jamu ya dalili. Tukasema ziko aina mbili, sawa? Na hii pia ni aina mbili. Hii tumemaliza, sawa? Adilla shar'iyya ziko aina mbili, kuna muttafaq na mukhtalaf. Muttafaq ambayo haikutokea khilaf kwenye kuithibitisha, haikutokea khilaf kwenye kuithibitisha. Maanake wote wanazuoni wote walikubaliana kwamba hii ni dalili ya sheria. Ya kwanza ambayo ndiyo mama, dalili gani? Qur'an. Ya pili, ya tatu, mashaallah, ya nne. Hii tumesoma, sunna tumesoma, ijma' tumesoma, qiyas tumesoma. Sasa tumebakiwa na mukh ambayo ni qaul sahabi, fatwa ya sahabi ambayo yenyewe imegawanyika sehemu tano, tutakuja kuisoma. Ya pili qaul sahabi, shar'u man qablana, sheria ya watu walio nayo ina hali nne, tutakuja kuisoma. Ipi ni hoja, ipi sio hoja. Shar'u man qablana. Tayib. Ya tatu istihsan. Ya nne istishab. Ya tano almaslaha almursala. Sawa? Moja, moja, mbili, tatu, nne, tano. Nyepesi inshallah. Sawa? Haina mambo mengi kama ilivyo hizi. Lakini sisi tulipomaliza hii muttafaq, hii dalil muttafaq, hatukuenda moja kwa moja kwenye mukhtalaf. Tuliingia kwenye msingi wa tatu ambayo ni dalalat au tariqul istinbat. Sawa? Dalalat alfadh. Je, tulianza jana, nakumbuka jana tulizungumzia kuhusu mantuq na aqsam zake na mafhum na aqsam zake. Tukaishia kwenye mafhum kama sijakosea. Kwa nini tumeruka hii tumekuja hapa? Kwa sababu hii inaambatana na hii. Sawa? Ndio maana tukaingia kwenye kismu ya tatu pasipo kuingia kwenye kismu ya pili. Mashekhi kwanza tukishamaliza hapa tutarudi wapi? Wapi? Kisha baada hapo tunamalizia kwenye almujtahid na kwenye taarud wa tarjih. Sawa mashekhe? Kuna kitu pia nimesahau kuiandika hapa. Hapa baada ya sunna tulizungumzia nasakh kama nakumbuka. Kwa hii itakuwa usul fiqh yote imekwisha. Sawa? Tutamaliza hapa dalalat alfadh. Dalalat alfadh yenyewe inagawanyika sehemu tatu. Ya kwanza kwenye mantuq na mafhum. Sawa mashekh? Ya pili kwenye am na khas. Ya tatu kwenye mutlaq. Sawa mashekh? Hii ndio dalalat alfadh. Leo inshallah tutaingia hapa, tutamalizia mantuq na mafhum, kisha am na khas, kisha mutlaq na muqayyad, kisha tutarudi hapa.
Kisha mwishoni tutakuja kumalizia upande wa mujtahid na taarudh na tarjih, ambayo yote ni nyepesi. Tukishamaliza hapa, zilizobakia ni nyepesi. Na hapa ndiyo mama ya usul. Iko wazi mashekhe? Tuanze sasa. Bismillah. Jana tuliishia kwenye almantuq ghair sarih, mantuq ambayo sio sarih. Tulisema mantuq inagawanyika katika sehemu mbili, sawa? Leo tukasema almantuq ghairu sarih, mantuq ambayo sio sarih, iko wazi. Si sarih maana yake nini? Haipo wazi, sawa? Ya kwanza akasema kinachojulisha au dalalatul mantuq ina dalala aqsam zake tatu. Ima dalalatul iqtida, mashekh, ima dalalatul iqtida au dalalatul ishara au dalalatu al-ima. Nafuta, mtarudi kwenye video mtaandika, sawa? Mantuq kwanza, mantuq nini? Usije kama mmesahau mantuq nini. Tulisema Allah subhanahu wa ta'ala taqul lahuma uffin. Tukasema maana au tumetohoa faida kwamba kusema neno uff kwa mzazi ni haram. Hii maana ya kwanza. Hii inakuwa nini? Mantuq. Mafhum tukasema kuna mafhum muwafaqa na mafhum mukhalafa. Mafhum muwafaqa imegawanyika sehemu mbili, ima aulawi au musawi. Allah amesema usiwaambie wazazi wako uff, si ndio? Lakini vipi yule ambaye anampiga mzazi? Anasema mimi sijasema uff, mimi nimempiga. Tunasema hii ni mafhum, tumefahamu kwenye aya. Ikiwa tumeharamishiwa kusema uff, kumpiga ni aula haram, ni haram ambayo ni aula. Lakini badala ya kumwambia uff ukanamwambia ah au, inakuwa mafhum lakini musa sawa, kwa sababu uff ah yote ni kitu kimoja. Kwa hiyo aya haikutaja kusonya, haikutaja kusema ah, lakini tumefahamu kutumia mafhumu kwamba ikiwa kusema uf ni haram, kusema ah na kusonya ni haram, lakini haramu mno kusema nini? Kupiga. Sawa, hii ni mafhum muwafaqa, mafhumu iliyoafikiana na aya. Mafhumu mukhalafa, kinyume. Maana Allah amekwambia useme uf, maana yake useme nini? Utumie ibara iliyokuwa nzuri kuongea na wazazi wawili. Sawa mashekh, iko wazi. Sisi tupo kwenye mantuq. Mantuq sehemu zake inagawanyika, dalala yake inagawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza kwenye dalalatu iqtida. Sawa mashekh. Ya pili dalalatu ishara. Ya tatu ya mwisho ni dalalatu al-ima. Sawa. Tayib. Tuzungumzia moja moja, natoa mfano. Allah anasema dalalatu iqtida, dalalatu ya kwanza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu. Hapa kuna taqdir mahdhuf, kuna taqdir ambayo uwepo wake ndiyo inatimiza maana ya hadithi. Takdir gani? Innamal a'malu binniyat, hakika matendo kutokana na nia. Hapa kuna takdir, kuna kitu kimefichwa ambayo ndiyo inaegemeza au inatimiza maana ya hadithi, ndio ikaitwa dalalatul iqtida. Dalalatul iqtida ni jambo ambalo Uwepo wake inaleta utimilifu wa maana, lakini yenyewe haipo au imefichwa. Tunasema hapo sahihi, innamal a'malu ay inna sihhatal a'mali bi usahihi wa matendo ni kwa nini? Kwa hiyo usahihi ndio sawa shekhe, sawa. Ile dalalatu al-iqtida maana inakidhi kusema kwamba hakika matendo ni kwa nia. Anaweza mtu akaswali bila nia, lakini ni matendo. Lakini hapa tunasema makusudio usahihi. Wawili wamesimama na swali, sawa, wawili wamesimama wanaswali, mmoja amesimama kwa kuswali kwa nia, mwingine ana nia nyingine ya kujionyesha. Yupi matendo yake yanakubalika? Aliswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Je, matendo hayapo? Wote wameleta matendo ya sala, lakini usahihi wa matendo ni nani? Ni mmoja, tofauti na. Ndio maana ikakidhi kwenye hadithi kusema innama sihhatu al-a'mal. Mshakhi kwazi hii dalala iqtida. Iqtida maana yake maana ambayo inatakiwa iwepo, ambayo ni muqaddar, na takdiri hii imeletwa kwa akili au kisheria. Sawa. Dalalatu ishara. Dalalatu ishara ni dalalatu al-lafdh al-lazim, sawa, ghairu maqsud lilmutakallim, yenyewe inaambatana na maneno yale. Mashekh, msiandike, nisikilizeni, hiyo yote mtaipata. Hii dalala au maana imeambatana na maneno, lakini yenyewe muongeaji hajaikusudia. Mnakumbuka jana tulitoa aya hapa, wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Tukasema Allah anataja ile neema ya mzazi kwa au fadhila ya mzazi kwa mwanae na ule uchungu ambao mzazi anaupitia kwa mwanae, akasema wa hamluhu, mimba yake, wa fisaluhu, fisaluhu ni kunyonya kwake, 30 miezi 30, miaka mingapi? Miwili na nusu. Na aya nyingine nasema wa fisaluhu fi amain, na kunyonya kwake ni miaka miwili. Wakaenda au na ni Imam Ali radhiallahu anhu akasema, alitoa fatwa, alikuwa na masala, akasema hapa mmesema kunyonya kwake ni miaka miwili, si ndio? Na huku mimba na kunyonya ni miaka miwili, na toa miwili kwa miwili inabaki nusu mwaka, ambayo ndio nini? Mimba, ambayo ndio. Akatoa hukumu kwamba uchache, muda mchache wa mimba mtoto kutoka ni miezi 6, ambayo ni nusu mwaka. Sawa mashekh? Je, sheria imekuja kueleza makadirio au muda wa mimba? Ilikuwa inaonyesha ni fadhila ya sawa, na huku inaonyesha hukumu ya muda wa kunyonyesha, lakini kutumia aya hii na aya hii ikatoholewa hukumu ambayo sio makusudio ya aya, haijaja kwa makusudio ya kueleza. Mashaka kwaze, hii ndio dalalatu ishara, kana kwamba sheria inakwambia hivi, wewe unamwashiria mtu unamwambia hii maneno hii inalazimu, ndio maana kwa dalalatu. Mashaka kwaze. Mfano tumesema leo tutakuwa na daura ya usulul fiqh, tuna daura ya usulu alfiqh. Akaja Khalid akasema kwamba shekhe leo atakuwa na daura kwenye masala ya wajib, mubah, makruh, sunna na haram. Makusudi yangu mimi ni kueleza kwamba kuna wajib, tutasoma wajib na mandub na haram. Mimi nasema ni usul fiqh, lakini muktadha ndani yake ni nini? Tutasoma wajib na nini? Sawa Sheikh, iko wazi hiyo ni nini? Hii ndio ishara, sio makusudio ya nini ya sheria, lakini unatohoa maana. Mashekhe, tumeelewana? Mmefika kwenye dalala ula thanawi usul fiqh, mmefika dalalatu alfadh. Muhammad, mmefika kwenye dalalatu alfadh usul fiqh? Yalla, muwe makini sasa.